Puto akawa ananiangalia tu baada ya mimi kumwambia maneno yale. Kwa kujiamini nikamwambia, fanya maamuzi, mimi nimeshamaliza, sina tena cha kuongea zaidi ya hichi nilichokueleza. Puto akanisogelea karibu, akaniwekea bastola kichwani, kichwani kabisa. Akawa ananiangalia kwa hasira sana, na mimi nikawa namwangalia machoni bila kupepesa macho yangu, huku uso wangu ukiwa umebeba kujiamini. Puto akaniambia, nina mashaka sana kuwa wewe unaweza kuwa ndio Funza. Sijui kwa nini moyo wangu unakuwa mzito sana. Nikamwambia mimi nimeshamaliza kuongea, nipo tayari kwa maamuzi yoyote utakayoyachukua. Puto akakaza mkono wake aliyoushikia bastola, akawa kama ananikandamiza na ile bastola. Akashusha pumzi, akaniambia, uso wako umebeba ujasiri sana na kujiamini, lakini sijui kwa nini bado moyo wangu umebeba mashaka sana na wewe. Nikamwambia mimi nadhani tuwekeze nguvu kwenye kuangalia tunawezaje kubadili mbinu na mkakati mzima wa kumtafuta Funza, kwa sababu inavyoonekana Funza anaweza kuwa mtu au mfumo. Tunaweza tukajikuta tunapambana na vivuli vyetu. Si unajua mambo ya Mira Missions. Puto akawa yupo kimya, ameinamisha kichwa chini. Akaniambia, hapa sijui hata pa kuanzia, lakini kwa kusema Mira Missions, sidhani hakuna Mira Mission hapa. Hawa ni watu wenye malengo maalum ya kuichafua nchi kisiasa. Nikamuuliza, sasa ni kina nani? Puto akaniambia ni wanasiasa. Siasa hufanywa na nani zaidi ya wanasiasa? Nikamuuliza, sasa tunafanya nini? Puto akaniambia sijui, labda useme wewe tunafanya nini. Mimi nikamwambia kwa kweli sijui, nadhani nahitaji muda kidogo, nahitaji muda wa kutafakari na kufikiri, kudili na mfumo. Ni kazi sana, ukizingatia wataalamu wetu wote wameshafariki. Puto akaniambia maelekezo niliyopewa kutoka kwa Mheshimiwa Rais baada ya kuona Funza amepost maiti ya 7 yalikuwa ni kukumaliza wewe. Niliamriwa nikuue wewe, halafu nione kama Funza atapost kitu kingine chochote kile. Nikamwambia sasa umekaidi agizo la mheshimiwa? Puto akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema maneno yako yamenifanya nisikuue, kwa sababu nimefikiria baada ya kukuua Funza akipost maiti yako nitaanzia wapi na nitakuwa nimebaki mwenyewe. Moyoni nikajiambia kumbe kujiamini kwangu ndio kumeniponya. Nikamuuliza Puto, kwa hiyo mheshimiwa utamueleza nini? Puto akaniambia sijui. Nikamwambia hujui? Akaniambia nisikufiche, sijawahi kushindwa mission hata siku moja, miaka yangu yote 18 kwenye idara, lakini ninapoelekea hii mission ya kumsaka Funza itanishinda. Nikamwambia kwa ukali, usiseme hivyo, wewe ni agent mwandamizi. Vipi kama haya mazungumzo yetu yatakuwa yanafuatiliwa na Mheshimiwa Rais au yanafuatiliwa na wakuu wetu wa kazi? Unadhani itakuwaje? Puto akawa yupo kimya tu. Mimi moyoni nikajiambia huyu kweli mission imeshamchanganya, ameshakata tamaa kabisa.
Nikamwambia sikia, tukae, tutafakari, tujipe muda. Puto akaniambia hatuwezi kujipa. Mheshimiwa anajua wewe umekufa. Ni lazima nimthibitishie kuwa umekufa. Sina ujasiri wa kukaidi amri yake. Unajua madhara ya kufanya hivyo. Kwa mshangao nikamuuliza, kwa hiyo utamwambia mheshimiwa kuwa mimi nimekufa? Puto akasema hakuna namna. Kwa mheshimiwa rais utajulikana kama umekufa. Nikamuuliza, sasa mwisho wa huu uongo unaotaka kuuanzisha utakuwa ni nini? Puto akawa yupo kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, sina jinsi, nitafanya nini? Nitamueleza nini mheshimiwa? Nikamwambia mueleze kile nilichokueleza mpaka kikakufanya ukaniacha huku niua. Mueleze tu. Uongo kwenye mission isiyoeleweka kama hii ni tatizo kubwa sana. Puto akaniambia na kusikiliza wewe. Nikamwambia nipe dakika 10 hivi. Puto akasema sawa. Basi sote tukawa tupo kimya tu. Nikajiuliza, sasa hawa mabosi zangu wa Mission Funza lengo lao ni lipi? Nikajiambia kuna haja ya kufanya nao mawasiliano, kuwauliza kwa hali ilivyo nini kifanyike. Nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa iPhone. Kuangalia ilikuwa imepigwa na ina message kadhaa Telegram. Nikafungua zile message. Kufungua nikakuta ni message kutoka kwa mabosi zangu. Message ya kwanza ilikuwa inasomeka, ukigoma kupokea maelekezo tena kama ulivyofanya, tutakuchukulia kama umeasi. Message ya pili ilikuwa inasomeka, sisi ndio tumekupa kazi na sisi ndio tunajua nini tunafanya. Fanya tunachokuelekeza. Ukikaidi unajua kitakachokukuta. Na message ya mwisho ilikuwa inasomeka, tupo mwishoni mwa hii mission. Usitake kuharibu mwisho, utajiharibia wewe mwenyewe. Nikasoma zile message mara mbili mbili, kisha nikajiambia sasa hawa lengo lao ni nini? Nikajibu ile message ya mwisho kwa kuandika, Mheshimiwa Rais ameshaagiza mimi niuliwe, lakini mpaka sasa Puto ameshakata tamaa, hana matumaini ya kumpata Funza. Nielezeni nifanye nini? Nikaituma ile message. Nilipoituma nikawa nimekaa nimetulia, huku nimeshika ile simu mkononi nasubiri message itakayojibiwa. Nikakaa kwa dakika kadhaa, kila nikiangalia simu hakuna message iliyoingia. Puto akaniuliza, vipi, bado haujajua tunafanya nini? Nikamwambia nitakujulisha, kuna hesabu nazipiga hapa, niache kidogo, nahitaji utulivu. Puto akaniambia sawa, lakini twende na muda. Sikumjibu, nikawa naiangalia ile simu huku najiambia hapa tayari Puto ananisikiliza mimi. Hii ni hatua kubwa sana. Kinachotakiwa ni hawa kunijibu vitu vinavyoeleweka ili nijue nini cha kufanya. Wakati najiambia vile, ghafla simu ya Puto ikaita. Puto haraka akaangalia kwa mshtuko, akaniambia, Mheshimiwa Rais huyo anapiga, sijui hata nimwambieje. Nikamwambia mwambie kile nilichokuambia mpaka ukafikia maamuzi ya kutoniua. Nilichokueleza ni logic, Takuelewa tu. Puto akajiweka sawa, akapokea simu, akaweka sikioni, akawa anaongea na mheshimiwa huku anapiga hatua kuelekea kwenye korido ya vyumba. Akapiga hatua mpaka akafungua mlango wa chumba, akaingia. Nikajiuliza kwa nini ameenda kuongelea chumbani. Ina maana hataki mimi nisikie mazungumzo yake na mheshimiwa, au anataka kumwambia tofauti na nilivyomueleza. Nikajiambia kuna kitu ananificha au ni vipi? Au na yeye ana mission nyingine. Nikajiambia hawa wangenijibu ndio ningejua mwelekeo, ila ngoja niwatumie tena message. Nikainua simu yangu nikaandika message inayosomeka, naomba mnijibu ili nijue naendeleaje kukaa kwenye mazingira haya. Nikatuma ile message. Nikakaa, lakini kimya, haikujibiwa. Nikajiambia au ndio wameshanipokonya hii mission, mbona sielewi? Nikapiga hatua, nikabofya vitufe, nikapiga simu kwa Mwajuma. Nikaweka simu sikioni. Simu ikaita mpaka ikakata, haikupokelewa. Nikapiga kwa mara ya pili, haikupokelewa. Nikajiambia sasa inabidi hii mission niipeleke nitakavyoona mimi. Ghafla nikasikia mlango wa chumba unafunguliwa. Puto akapiga hatua akarudi pale sebuleni. Alipofika akawa ananiangalia. Nikamuuliza vipi? Kabla Puto hajanijibu, nikaona mwanga kwenye simu yangu. Kuangalia ilikuwa ni message. Nikafungua ile message ili kuisoma. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Mwajuma. Ilikuwa ni message inayosomeka, wewe tulia, fuata maelekezo yetu. Huyo Puto anajua kila kitu kuhusu wewe. Anajua kama wewe ndio Funza, na anajua mission Funza yote. Hawezi kukudhuru. Endelea kutulia kama hujui kuwa yeye anajua. Baada ya kuisoma ile message, nikainua uso wangu kumwangalia Puto. Puto akawa ananiangalia. Nikamuuliza vipi? Nilikuuliza naona hujanijibu. Puto akaniambia, mheshimiwa anasema ni lazima ufe ili tujue ukweli. Baada ya kifo chako, kama Funza hato post maiti yako, basi wewe ndiyo Funza. Lakini kama atapost, basi Funza ni mtu mwingine au ni mfumo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.